Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana Mungu wetu wa majeshi, na ni wakati tena mwema ambao tunaenda kujifunza neno la Mungu, na leo tutaenda kujifunza somo linaloitwa roho za kuchelewesha. Roho za kuchelewesha. Bwana Yesu asifiwe. Na bila kupoteza muda tutaenda kusoma katika Mwanzo sura 29 na ule mstari wa 18. Biblia inasema, Yakobo akampenda Raheli akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. Labani akasema, afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine, kaa kwangu. Yakobo akatumika miaka 7 kwa kumpata Raheli. Ikawa machoni pake kama vile siku chache tu, kwa vile alivyompenda. Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia, niingie kwake. Labani akakusanya watu wote na mahali pale akafanya karamu. Ikawa wakati wa jioni akamtoa Lea binti yake akamletea Yakobo, naye akaingia kwake. Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake. Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea. Akamwambia Labani, nini hii ulionitenda? Sikukutumikia kwa Raheli? Mbona umenidanganya? Labani akasema, havitendeki hivi kwetu kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Timiza siku zake 7, nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi utakaotumika miaka 7 mingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa neema tena leo kwenda kujifunza somo linaloitwa roho za kuchelewesha. Na unaweza kuwa na maswali mengi sana kwa nini tumesoma katika Mwanzo, lakini nataka nikwambie kama Mungu amekupa neema ya kunisikiliza, kaa kwa kutulia na kwa utulivu mzuri, Mungu ataenda kutufundisha na kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Yakobo akampenda Raheli. Biblia inavyosema kwamba Lea alikuwa ni binti mkubwa wa Labani, lakini aliyependwa na Yakobo alikuwa ni binti mdogo ambaye ni Raheli. Biblia inasema kwamba Labani akamwambia Yakobo kwamba ili kumpata Raheli kuna namna, hautatoa mahari, wewe utatumika miaka 7 tu, baada ya hapo mimi nitakupa mke wako. Lakini Yakobo akatumika miaka 7 na badala yake akabadilishiwa akapewa mwanamke mwingine. Lakini ukienda kusoma kwa chini anasema kwa nini alimpa mwanamke mwingine? Kwa sababu desturi, anasema huwa havitendeki hivi kutoa mdogo kabla ya mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na Biblia inasema kwamba huyu Raheli alikuwa ni mzuri wa sura, lakini pia alikuwa mzuri wa umbo. Kama kawaida watu wote tunavyopenda vitu vizuri. Lakini desturi haikuzungumza hivyo. Desturi ya ukoo au ya familia haikuzungumza hivyo. Desturi ilizungumza kwamba lazima mkubwa atoke kwanza, ndipo mdogo atoke mkubwa kwanza, ndipo mdogo atoke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona kabisa Yakobo ameingia kwenye gharama ya miaka 14. Miaka 14 kumpata aliyempenda. Lakini haikuwa hivyo, gharama yake ilikuwa ni miaka 7, lakini desturi ilizungumza kwamba lazima atoke mkubwa kwanza, mdogo ndipo afuate. Sasa nataka niseme nini? Nataka niseme hivi. Mara nyingi hizi roho za kuchelewesha huwaga zinaleta mbadala wa kitu unachokitaka, mbadala wa kitu ambacho mbingu imekusudia, mbadala wa kitu ambacho ungekipata na kingekusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, unaweza kuwa unataka mke kama ambavyo alikuwa anataka mtumishi wa Mungu Yakobo, na umempenda na umechunguza kwamba hakika huyu mtu anaweza kuwa mama wa watoto wangu au anaweza kuwa baba wa watoto wangu. Ni kweli kabisa amekufaa, lakini roho za kuchelewesha za kwenye ukoo au kwenye familia zinazungumza nini kwenye hilo hitaji unalotaka? Na ndio maana ukijifunza kwa Yesu mwalimu wetu, alifunga kwanza kabla hajachagua wanafunzi. Kwa nini? Kwa sababu alitaka chaguo la Mungu katikati ya wanafunzi wake. Ni kweli umeona mabinti wengi, ni kweli vijana wengi wanakufata, ni kweli una mawazo mengi ya biashara, ni kweli una vitu vingi kwenye ufahamu, lakini lipi ambalo ni mapenzi ya Mungu? Na ndio nataka nikwambie kwamba tumejikuta watu wengi tumefanya vitu vya kurudia rudia. Vitu ni vinakufa kufa, vitu havina uhai, vitu havina maendeleo. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake tumechomekewa na roho za kuchelewesha. Una mahusiano sawa, Sasa hii una uchumba wa miaka 7, nafikiri hata unaelekea hata miaka 10. Kwa nini haufiki mwisho? Ni kila siku kama vile kuna changamoto, haufiki mwisho. Maana uchumba badala yake ni ndoa. Uchumba kinachofuata ni ndoa, ni mke na mume sasa. Lakini unajikuta umekaa kwenye uchumba muda mrefu, umekaa kwenye uchumba ni miaka 10 sasa, ni miaka zaidi ya 10 umekaa kwenye uchumba, na huo uchumba haueleweki. Kwa nini? Kwa sababu hukupata muda mzuri wa kumwomba Mungu akuchagulie mke au mume ambaye ni mapenzi ya Mungu. Kuolewa sio shida, kufatwa na vijana sio shida, kukubaliwa na binti sio shida, lakini katikati ya kutafuta mke, katikati ya kutafuta mchumba, katikati ya kutafuta biashara, wazo zuri ya biashara, nataka nikwambie roho za kuchelewesha zinaweza zikachomeka wazo pale. Na ndio maana tunaona Yakobo badala ya kupata mke kwa miaka 7, Biblia inasema kwamba akabidi atumike tena miaka 7 mingine, ikawa miaka 14 ili kupata mke aliyempenda. Nataka nikwambie maombi ni muhimu sana kwenye chochote unachokitaka. Maombi ni muhimu sana kwenye biashara unaotaka kufanya. Ni kweli unawaza vitu vingi, unatamani kufungua maduka yenye mitaji mikubwa, na mtaji unao kweli, wala huna shida ya mtaji, na eneo lipo, lakini je, hicho ndicho ambacho Mungu ametaka ufanye kwa wakati huo? Lakini je, huyo mchumba unayeendelea kumfuata ndiye ambaye Mungu amekusemesha ndiye kweli, au kwa sababu umesukumwa na mhemko ya mapenzi? Na ndio maana nikakwambia ni vizuri sana kabla hujafanya maamuzi yoyote, tafuta kwanza uso wa Mungu ili Mungu aweze kukupa kitu chako cha muhimu na kitu chako ambacho kimetoka kwenye moyo wa Mungu. Kwa sababu kuna uhakika na hatari kubwa ya kuchomekewa, kupewa kitu ambacho sicho, na kweli ukafunga ndoa, ukawa ndani ya ndoa, lakini ukajuta maisha yako yote. Kwa nini? Kwa sababu roho za kuchelewesha zimeingia kati. Wengine sasa hivi tumerahisisha vitu, nikifanya hivi naweza nikaacha mke. Ni kweli utaacha wangapi sasa ndugu yangu? Ni kweli kabisa, unaona kabisa ikinishinda biashara hii nitaacha, ni sawa, lakini ujue kabisa katikati ya kuacha mke, katikati ya kubadilisha biashara, katikati ya kubadilisha makazi na mazingira, ndani yake kuna roho ya kuchelewesha. Lazima uchelewe. Kila siku unajikuta unaanza upya. Kila siku unajikuta unaanza upya. Mungu, kila siku unajikuta unaanza upya. Ni vizuri sana Mungu akupe neema ya kukaa na kutulia na kutafuta uso wa Mungu. Mungu aweze kukupa kile ambacho ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na natamani wewe unanisikiliza, Mungu akupe neema ya kutulia. Mwaka huu usifanye makosa ya kufanya kitu ambacho mbingu haijasema. Mungu bado anaongea, Mungu bado anatufunulia. Na ndio maana katika Mithali sura ya 32 na ule mstari wa kuanzia wa 8 anasema nitakufundisha, nitakuonyesha njia ipasayo kuiendea. Lakini pia anasema kwamba nitakushauri huku jicho langu likikutazama. Kama Mungu amesema atakufundisha, ni wewe sasa kukaa kwenye shule ya Mungu kwamba Mungu, ni kweli nataka mke, ni kweli Mungu nataka mume, ni kweli Mungu nataka kufanya biashara, lakini ni eneo gani na ni wakati gani na ni biashara gani nifanye? Katikati ya mawazo yako shetani anaweza kuchomeka jambo. Na ndio maana katika Wakorinto wa pili sura ya 10 kuanzia ule mstari wa 3 anazungumzia kwa habari ya elimu iliyo kinyume na elimu ya Mungu. Katika jambo lolote unalotaka kufanya huku chini ya jua, lazima kuna elimu mbili. Kuna elimu ya Mungu, lakini pia kuna elimu ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna elimu hizo mbili. Sasa ili kupangua na kuenenda katika elimu ya Mungu, lazima uwe na muda mzuri wa kutafuta Mungu na kuangusha kila mawazo yani kila elimu ambayo inainuka kinyume cha elimu ya Mungu. Kwenye kuoa lazima ndani yake kuna elimu ya Mungu. Kwenye biashara lazima kuna elimu ya Mungu. Kwenye utumishi lazima kuna elimu ya Mungu. Katikati ya chochote lazima kuna elimu ya Mungu. Hata kwenye masomo lazima kuna elimu ya Mungu. Sasa nataka nikwambie nini? Nataka nikwambie kwamba chochote unachokifanya mwaka huu usifanye makosa ya kuamua bila kumuita Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye makosa.
Kwa sababu utajikuta maisha yako yote wewe ni ya kurudia rudia tu, unarudia. Ni kweli uko na mahusiano, unarudia unarudia, lakini I wish mwaka huu Mungu akupe neema ya kuchagua kile ambacho ni mapenzi ya Mungu. Mungu akubariki popote unaposikia sauti hii. Mungu akutunze na Mungu akupe maamuzi sahihi yanayotokana na Mungu. Mungu akubariki na akupe wakati mwema na akupe ushindi mwaka.